Ni habari ambayo imesambaa kwa kasi zaidi inahusu mwanamke ambaye analalamika kuzaa na Ali Kiba. Jina lake ni Bi Hadija, ni mfanyabiashara wa mitumba. Amesema amefungua kesi ya madai ya matunzo katika mahakama ya mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam, ambapo amesema anamdai Ali Kiba kiasi cha shilingi milioni 1.4, yani milioni 1,400,000 kwa ajili ya matumizi ya mtoto. Na Bi Hadija akielezea gharama hizo amesema kwamba anamdai Ali Kiba shilingi 950,000 za ada na pia kiasi cha shilingi 460,000 kwa ajili ya matumizi ya mtoto huyo. Huyo mtoto ni wa kike na mpaka sasa hivi ana umri wa miaka 5. Na inasemekana hati ya madai iliyowasilishwa mahakamani hapo, mlalamikaji Bi Hadija anadai kuwa Januari 2013 katika hospitali ya Mikocheni jijini Dar es Salaam alizaa mtoto wa kike ambaye jina lake limehifadhiwa na baba halisi ni Ali Kiba. Na mlalamikaji ambaye anadai kuwa Ali Kiba anapaswa kulipia gharama zote za mahitaji muhimu, mfano chakula, nguo, elimu na matibabu. Na mbali na maombi hayo, Bi Hadija anaiomba mahakama itoe amri nyingine yoyote ambayo itaona inafaa kwa manufaa yake. Na hiyo kesi imefunguliwa kwa msaada wa kituo cha wanawake cha msaada wa sheria. Wiki mbili zilizopita Ali Kiba alifunga ndoa na mchumba wake Amina kutoka Mombasa nchini Kenya, ambapo sherehe za pili za harusi zilikuja kufanyika Dar es Salaam tarehe 29 2018. Okay, ni nini maoni yako juu ya hilo? Usisahau kusubscribe, usisahau kutupia hapo chini comment. Asante sana, upo nami Hansi David HD. Endelea kutazama video mbalimbali kutoka Hot Chamber TV.